Kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini leo kimeongezeka hadi asilimia 5.82 baada ya watu 210 kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 kufuatia upimaji wa sampuli 3604 katika muda wa saa 24 zilizopita. Jumla ya visa vya maambukizi nchini sasa ni 38,378, huku jumla ya vifo vikiwa ni 707 baada ya watu wengine saba zaidi kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kupungua kwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini ambacho kilikuwa asilimia 4.4 hapo jana, watu 210 zaidi wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo baada ya sampuli 3604 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita na kuongeza kiwango cha maambukizi nchini kufikia asilimia 5.82. Taarifa ya Wizara ya Afya inaashiria kwamba visa vyote vipya ni Wakenya isipokuwa 10 ambao ni raia wa kigeni. Mgonjwa wa umri mdogo zaidi ana miezi 6 na mzee zaidi ana miaka 91. Kaunti ya Nairobi imenakili idadi kubwa zaidi ya visa vikiwa 55, Kericho visa 36, Kitui visa 24, Kiambu visa 21, Nakuru visa 19, Mombasa visa 15, Kisumu visa 10, Kisii visa 8, Kilifi visa 6, Turkana visa 5, Embu visa 4, Wajir visa 2, huku kaunti za Machakos, Kakamega, Kwale, Nandi na Kajiado zikinakili kisa kimoja kila moja. Jana na leo wagonjwa 7 wameaga dunia na kufikisha 707 jumla ya idadi ya vifo nchini. Wakati huo huo, watu 59 wamepona ambapo 49 kati yao walikuwa chini ya mpango wa utunzaji wa nyumbani huku 10 wakiruhusiwa kuondoka kwenye hospitali. Jumla ya wale waliopona sasa ni 24,740. Purity Museo, Darubini.